Mulekane mwanao mama ndola kujakala nakoepo.
Suma sangu sikapele, suma sangu sikapele, kapelela kumasasi, kapelela kumiwala, kapelela.
Kapelela, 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 kapela, Vina mwali vina.
Kapelela, kapelela, kapelela.
Suma sangu sikapele, suma sangu sikapele, kapelela kumasasi, kapelela kumiwala, kapelela, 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 kapelela.
Kapelela, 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 kapelela.
Aya, wamwali, vyengo hivyo tumemaliza, tuhamie vyendo vingine.
Mulekane mwanao mama ndola kujakala nakoepo mama ndola.
Hodi. Hodi.
Nakuja.
Ah, mama. Kwanza shikamoo mama.
Marahaba. Karibu.
Ah, asante mama. Mama, wewe sio kunificha mimi kama Bakari anaoa.
Mimi nimekuficha nini? Eh? Kipi hicho nilichokuficha wewe mpaka leo hii unakuja kuniumbua hapo unaniambia mimi nimekuficha?
Mama, swala la ndoa ni swala la baraka, hakuna soelewa kote. Bakari anaoa, ungeniambia tu mimi mwanao mamangu. Ka? Jamani.
Hivi mimi ningekuwa nahangaika hapa kufua, huyo Bakari mwenyewe anahangaika kuchota maji, anahangaika kuosha vyombo. Bakari huyo kama alikuwa anataka kuoa kweli?
Ah, na labda nikwambie mamangu, Bakari kumbe anamuoa Suzi. Ungeniambia tu. Mimi ningekuja hata na kuni hapa, ningekuja kukusaidia hata hizo kazi za hapa nyumbani.
Rudia rudia kwanza. Rudia.
Bakari anamuoa Suzi ndio.
Umesema Bakari anamuoa nani?
Anamuoa Suzi. Sasa ungeniambia tu swala la baraka ili mamangu.
Mimi hapa nimetoka hapa nikaenda kule kwa Mama Suzi kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wale watoto. Suzi huyo akanitoa mimi kasoro ya kunguni kwenye nguo. Huyo Bakari atatoa kasoro gani?
Hey, hey! Bwana kunguni!
Hicho ndo kilichokuleta hapa nyumbani kwangu. Eh? Ndo kilichokuleta hapa? Ulivyovaa na kibagarashia chako hicho ukaonekana kama vile mswalihina.
Lakini mama, kama una kunguni asikwambie. Hapo ulikuwa na kunguni kweli?
Kazi kuja kutafuta chokochoko kwenye nyumba za watu tu. Haya, asante kwa taarifa. Nakushukuru kwa taarifa zako. Bakari anataka kuoa, anataka kumuoa Suzi.
Basi mama, mimi naenda.
Ondoka, kwani nilikuita mimi hapa?
Haya, baadaye.
La. Mwanaume mzima hata kaba una. Wanaume wenzio walipewa masikio madogo, wewe ukapewa sikio kubwa na mdomo mkubwa. Muone. Kaa. Hivi huyu Bakari anataka nini? Bakari ukwenda kumuoa Suzi leo hii. Bakari anaenda kumuoa Suzi. Subiri, atakuja leo hapa nyumbani.
Mama, shikamoo.
Kwa na utapata ya kwako.
Mama, nimekuletea zawadi.
Hivi Bakari, unahisi mimi natishika na hivi vizadi vyako unavyoniletea? Bakari, kijiji kizima umezagaza, ila mimi mamako umenificha.
Kitu gani hicho? Mbona nashindwa kukuelewa?
Bakari, wewe ukitaka kuoa usiniambie mimi.
Kuoa?
Tena nataka kumuoa Suzi.
Mimi nataka nimuoe Suzi.
Bakari ni nani? Sio wewe hapo.
Ni mimi.
Unataka kumuoa Suzi? Nilikuwa sijakwambia tu. Mimi mama yako hapa nimetolewa kasoro ya kunguni kwenye nguo zangu na utu uzima wangu. Wewe utatolewa kasoro gani?
Nani alikutoa kasoro hiyo?
Kijiji kizima hakuna asiyemjua Suzi. Hakuna asiyejua tabia za Suzi. Wewe unataka uende kamuoe Suzi? Ananitoa mimi kasoro ya kunguni.
Mama, naomba kwanza unisamehe. Inawezekana nilizungumza tu, lakini siku zote vitendo ndio vinawakilisha. Mimi nimekukosea, alafu wewe ni mama mdogo bora sana kwangu. Mimi naomba unisamehe kwa maana sijawahi kuona mama ananionyesha upendo wa dhati kama wewe mama.
Hata kama unataka kuoa Bakari, umefikiria ni aibu kiasi gani utakaontia hapa kijijini baada ya kumuoa huyo Suzi?
Naomba unisamehe. Mimi nimejua kosa langu, alafu tayari nishakosa. Hata ukizungumza unaweza ukazungumza tu, lakini mwafaka usifikie. Mimi nakupenda sana mama yangu. Hakuna mama ananionyesha upendo wa dhati kama wewe. Kikweli najivunia kuwa na mama bora kama wewe. Naomba mamangu nisamehe.
Kwa sababu tu unajua mtoto uko mmoja tu, mtoto wa dada yangu, hakuna mtu mwingine ambaye atakuja na yani, unajua kabisa siwezi nikakukasirikia wewe kwa muda mrefu. Ndio maana unafanya vituko vituko vya hivi tu.
Hapana, si hilo, bali nililojua mimi nimekosa, wala sio lingine. Naomba unisamehe mamangu. Mama, nisamehe.
Unataka nikusamehe? Ili mimi nikusamehe. Sio kwamba Suzi simpendi. Suzi nampenda kweli. Ila tabia zake ndo zinanifanya mimi nisimpende na sitaki aolewe na wewe. Kama nikutafuta mwanamke mwingine, tafuta. Mage yule yupo pale. Yeye hujamuona mpaka Suzi tu. Wasichana wako wengi. Nimekuelewa kwa hiyo. Haya bwana. Nifungulie hayo mandazi tu nile.
Ah, mandazi.
Ila sio kumuoa Suzi.
Sawa, nimekuelewa. Isipokuwa mandazi si nini?
Ah, weka hapa vizuri nifungulie mandazi nile.
Nikajua mama mdogo anajisa na mandazi.
Hapa. Nilipokuwa na njaa hivyo. Wewe kama unataka kuoa mwanangu, yani oa mwanamke mwingine kabisa, nitapiga chereko na vigelegele kabisa. Ila sio huyo Suzi.
Sawa mama, sijali.
Ah?
Kumbe wewe unatoa mama.
Ah.
Mama mdogo na wewe.
Wajukuu zangu naona mmependeza, watoto mmependeza, mmenenepa. Umefikia muda wa kutoka nje wajukuu zangu. Kama mnavyoona, mmekaa miezi mitatu ndani, nyinyi ni wanamwali. Sasa imefikia muda wa kutoka nje. Kinachotakiwa ni heshima na adabu, kwa sababu mnatoka nje, mnaenda kukutana na jamii aina mbalimbali.
We Suzi, una nini?
Mnaenda kukutana na jamii mbalimbali. Kwa hiyo kinachotakiwa ni heshima. Kupitia miezi mitatu hii mliokaa ndani, naona mmejifunza mengi.
Suzi, una matatizo gani?
Bibi kakaa vibaya.
Suzi.
Hasa kama kakaa vibaya nsiseme.
Mama Suzi, hivyo ndio mlivyowafundisha watoto hivyo? Miezi mitatu watoto wamekaa ndani, watoto wajaa na adabu. Mnafanya kazi gani?
Mama, naomba unisamehe mimi.
Siwezi kukusamehe kamwe, hii ni dharau.
Yule ni mtoto tu, naomba tu unisamehe mama.
Hata kama miezi mitatu wamekaa ndani, wafanya nini ndani? Kwa wanakaa ndani, wanaenda chooni, wanarudi, mnawafundisha watoto ujinga.
Nitambadilisha, nitazidi kumwelimisha na naamini tu atabadilika. Nakuomba unisamehe. Nisamehe mama.
Sasa kama ameshindwa kuelewa kwa miezi mitatu yuko ndani, siku moja ndio ataelewa Masuzi. Yaani sio kazi rahisi. Mama Suzi, nimemsamehe Suzi kwa sababu ya Mage. Isingekuwa Mage nisingemsamehe kamwe. Hata kesho nje asingetoka.
Nashukuru mama. Asante sana.
Asante kushukuru Mama Mage. Sawa jukuu zangu, ninachowaombea, naombea dua nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu. Na watangulie mbele. Kwa sababu mnapoenda huko nje, mnaenda kwa watu wakubwa hata wadogo. Kwa ninachowaombea, muwaheshimu wakubwa na wadogo wajukuu zangu. Mmenielewa? Ya kwangu ndo hayo Mama Suzi, watoto watoke salama salama salimina.
Nashukuru mama.
Asante.
Nashukuru kwa kumsamehe mtoto wangu.
Nashukuru sana na wewe.
Kulekani mwanao mama Ndola, kujakala nako efo mama Ndola.
Katoka ndani wewe, katoka ndani. Wa adabu. Afu nyumbani kuna baba kama mimi. Kwani kuruka ni raha? Wewe unaruka vizuri. Anipigeni naruka.
Kulekani mwanao mama Ndola, kujakala nako efo mama Ndola.
Jangala, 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 mama jangala, mwali tungombe
Ameremete jangala.
Mwali tumpambe ameremete jangala, jangala,
Jangala, jangala, jangala, jangala, jangala, tupige ngoma, jangala, mwali tumpambe.
Ndikuleka ni mwanao mama Ndola, kujakalala koepo mama Ndola.
Mwanangu Suzi, kwa vile vituko vyako mimi naona hata bora usitoke, uache kule kule Mkoleni.
Mama, kwa mafunzo yale na yule bibi alivyokopa akinipa mateso kule Mkoleni. Yaani mama yangu nimekoma, sitarudia tena.
Hata hivyo nilikuwa nakutania tu mwanangu. Nimefurahi umetoka salama, lakini kikubwa mimi nina imani umebadilika. Kwa hiyo mtoto wa kike atakiwa awe hivyo. Kwa kweli nina furaha sana. Ilikuwa kila mtu anakuongelea wewe. Kwa hiyo atakiwa umuonyeshe kila mtu kama mimi Suzi nimebadilika. Umenielewa?
Yaani mamangu mimi nakuahidi. Yaani nimebadilika, nitakuwa mpole mimi. Yaani kila nitakachotumwa mimi nitafanya. Yaani nitakuwa kama Mage.
Mimi nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Ukiwa hivyo hata kesho umeolewa, na imani utakaa kwenye ndoa yako. Lakini kwa vile vituko vilikuwa unavifanya, kwa kweli usingekaa mbeleni. Suzi mwanangu, mimi nakupenda sana mwanangu. Lakini maisha ambayo unaopitia na ulioyapitia ni mafunzo tu na ni elimu. Na kwamba mwanangu usibadilike. Sipendi tena kusikia kila unapopita Suzi, Suzi, kwa kweli si kitu kizuri. Umenielewa?
Nakuelewa mama.
Kwa hiyo utakubali kuolewa na Bakari?
Sawa kama ukiridhia.
Kweli, saizi ngo ushanishushua. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Haya. Kwa hiyo nenda kaandae